WIZKID ni moja kati ya wasanii wakubwa sana. Tukizungumzia wasanii wakubwa sana katika bara hili hapa la Afrika au kipande hiki hapa cha Afrika, hauwezi kabisa kuacha kumtaja WIZKID, hauwezi kukosa kabisa kuzungumzia Afrika, msanii mkubwa ni WIZKID. Lakini WIZKID kwa sasa hivi tunaona ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakinyoshwa vibaya mno na Burna Boy. So Burna Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema he the best one, kwa sababu Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiona na kila mmoja amekuwa aki-appreciate kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Burna Boy. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa Burna Boy na ni kitu ambacho hakihitaji kutiliwa shaka hata kidogo, kwa sababu Burna Boy vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni vikubwa sana. Lakini kubwa ambalo Burna Boy kwa sasa hivi amekuwa akiumiza sana, na watu wengi wamekuwa wakimgea sauti nyingi sana, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao ni kama kwa sasa hivi ndio making wa Afrika na ni king wa Afrika, kwa sababu Burna Boy tumeona kabisa kwa sasa hivi amekuwa Muafrika pekee, Muafrika wa kwanza kabisa kuchaguliwa katika tuzo za Grammy mwaka 2021. So kitu hicho hapo utazidi kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wakiamuaga basi kufanya kitu wamekuwa wakifanya vitu vya msingi sana, kwa sababu Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kuchaguliwa katika tuzo za Grammy mwaka 2021, ambapo tarehe 10 20 na ngapi, kitu kama 24, basi nchini Marekani waliweza kutaja washirika wote wa tuzo hizo zenye historia ya aina yake ulimwenguni, ambapo Burna Boy alitajwa kuwania kipengele cha album bora ya ulimwengu kupitia albamu yake ya Twice as Tall iliyotoka Agosti 14 mwaka 2020. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Burna Boy ameweza kumaintain vizuri sana, lakini pia tumeona wanamuziki waliochaguliwa kuwania tuzo nyingi zaidi mwaka 2021 ni pamoja na Beyonce, lakini pia ambaye pia ametajwa katika vipengele 9 akifuatiwa na Taylor Swift ambapo ana vipengele 6 sawa na Dua Lipa. So tunaona ni jinsi gani ambavyo Burna Boy amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwakilisha Afrika vyema sana, na kitu hicho hapo kimekuwa WIZKID kikimuumiza kichwa sana, na WIZKID ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akipigwa bao kubwa sana na Burna Boy, kwa sababu Burna Boy kwa sasa hivi upepo wake tunaweza kusema ni wa kisulisuli, kama sio upepo ule wa kasi sana wa kuvuma pande. So Burna Boy tunaweza kusema kwa sasa hivi ni msanii pekee ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa sana, mambo ya kiutu kubwa, kwa sababu si kitu kidogo unaweza kuchukulia poa, lakini is not a simple deal, kwa sababu ukishakuwa mtu pekee katika tuzo kama ile pale ya Grammy, basi ujue ni kitu ambacho kitakuletea heshima kubwa sana, whatever the case you won or not, but at the end of the day lazima ujue tu kwamba historia inazidi kuandikwa, na kwa sasa hivi ni mara ya pili Burna Boy anakwenda kugombania tuzo ile pale. So utaona ni jinsi gani ambavyo Burna Boy amekuwa akipata heshima kubwa sana all the time. Amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiua sana kinyamwezi, lakini pia wamekuwa wakileta hamasa kubwa sana Afrika, lakini pia wamekuwa wakileta heshima kubwa sana Afrika. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho cha kujivunia sana, na ndio maana tunaona watu kama wakina WIZKID wamekuwa akipigwa bao la kisigino sana na Burna Boy, kwa sababu Burna Boy ameshakuwa mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wamekuwa wako hot sana. So ni dharau sana kusema za ukweli kuweza kumlinganisha mtu kama DiamondPlatnumz na Burna Boy, kwa sababu tunaona yale mafanikio ya Burna Boy. Right, kweli DiamondPlatnumz kweli ana mafanikio yake, lakini it is not simple, it is not, it's not fair kama ukimlinganisha Burna Boy na DiamondPlatnumz utakuwa unakosea sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akijua ni jinsi gani ambavyo Burna Boy amekuwa akiwa na Uthamani mkubwa sana, lakini Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na respect kubwa sana na kila mmoja amekuwa akimpenda Burna Boy kwa hali yoyote ile, kwa sababu Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa na heshima na wataendelea kuwa na heshima, kwa sababu Burna Boy amekuwa akiaminika sana kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. But ya Mungu mengi pia Diamond Platnumz anaweza kufika kama pale ambapo yupo Burna Boy, lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema bado. So inatakiwa akaze buti na inatakiwa afanye mambo makubwa zaidi. So Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitajika kupewa heshima kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu mtu kama Burna Boy kuweza kufika na kuweza kuchaguliwa katika kipengele kikubwa kwenye Grammy, ujue ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ni kitu ambacho hauwezi kutilia hata mashaka wala hauwezi eti kuleta mashaka ndani yake, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona na kila mmoja amekuwa akiamini tu kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya alright, na siku zote kuwa msanii pekee wa Kiafrika kuwa katika tuzo kubwa kama ile pale. Hiyo hapo inadhihirisha ni jinsi gani ambavyo wewe umekuwa matured, lakini pia umekuwa mmoja kati ya watu ambao ni wa kutegemeka katika bara lako uliokuwa nalo, kwa sababu kitendo cha Burna Boy kutoka as a one person ambaye amekuwa katika Afrika, basi ujue ni kitu kikubwa sana. Hata kama ni nani, lazima angeweza kukili moto huu hapa wa Burna Boy. So Davido ni mmoja kati ya watu ambao lazima wakubali tu kile kitu ambacho amekuwa kikifanya Burna Boy ni kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho hata wewe kama utaweza kuiga basi itakuwa si dhambi, kwa sababu Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, lakini mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijua kitu gani ambacho wamekuwa kikifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Burna Boy. Na siku zote Burna Boy ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa anakijua kitu anachokifanya, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema top 3 pale Nigeria, basi Burna Boy ni mmoja kati yao, ukimhusisha na Wizkid, ukimhusisha na Davido. So Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiua sana na wakifanya maunyama makubwa sana, na ndio maana tumeona akitokea katika sehemu mbalimbali kama hizo hapo katika Grammy na akiwa msanii pekee. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukusanukia? Kwa sababu tunaona vitu tofauti tofauti vimekuwa vikihappen kwa wasanii wetu wa Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kuweza kudrop tu comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na situation hii hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.